Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa Mombasa, sijui hapa anakula bata bwana.
Yep. Itakuwa Mombasa sasa. Atakuwa ni Mombasa huko.
Mtoto huyo pia kwa matumizi ya jambo
Mm. Yeah, si hamna kazi zingine za kufanya. Unajua hawalimi, hawaendi shambani, unajua ni tofauti. Ukiwa mjini maisha yako ni una vipesa, weekend lazima uzitumie vizuri, kama una sehemu ya kwenda unaenda ni.
ndio maana hadi Tanasha watu wanakuwa wanamuuliza unapata wapi hela mama?
Mwanamke mzuri kama unauliza pesa anatoa wapi? Unakuta na mshikaji wake kaweka pale pesa nzito yani. Kuna wale wazee ambao wenyewe wanapenda watoto kama wale nini, kuna wanamshtua watu njoo sehemu fulani nini, anakuja anapewa pesa. Night usiku mmoja wamepiga story wamelala wote nini, na chota milioni 2. Kwani hazitoshi kwa matumizi? Mbona hela nyingi sana hiyo milioni 2 kwa mwanamke. Akitumia milioni 1 kwa mambo yake.
Sasa huko ni kujiuza mwanangu.
Hapana, sio kujiuza kule. Si anakuwa na mpenzi ambaye anaeleweka, ila sio hana mpango naye. Yaani mpenzi yule mwanaume anakuwa hana mpango na Tanasha kwamba anataka kuoa, wala Tanasha hana mpango na yule mwanaume kama anataka uje unioe. Ila tu wanakulaga tu maisha, wakikutana nini fresh, wana enjoy.
Kondo pesa zinatoka kule.
Pesa inatoka kule kwa, au ana mshe zake ni endorsement nini, anakuwa anapiga pesa, maisha yanaenda kama kawaida. Bado pia kuna baba mtoto, baba NJ anatuma pesa, mimi naamini hivyo.
Lakini sasa hivi yani mambo ya madanga mjini ni kitu kawaida.
Na si kawaida yani, na mimi unajua zile madada siku unakuta yani mwenyewe natamani ni unakuta wanasimuliana, natamani nipate ni mkaka ambaye lina mapesa yani, na mimi yani neno nalichuna ni vitu kama hivyo. Yani wanakuwa wanaambiana hivyo. Kwa hiyo akishalipata hivyo fresh, anaweza kawa sasa akatafuta mpenzi mwingine ambaye wanaendana naye kama ni age mate, anamtafuta kwa naye. Lakini anakuwa na lizeli nyingine ambayo akikoa tu, jamani najisikia mbavu zinauma, umeenda hospitali, sina hela, 300,000 naingia chap mara moja, asema hata siumwi, hela naenda sehemu fulani. Unajua maisha yanakuwa hivyo, watoto wa mjini. Kwa hiyo huwezi kushinda, unakwambia usishindane na mwanamke wewe mtoto wa kiume. Kama unaweka malengo, usiweke malengo nataka ni yule mwanamke ni mzidi. Mwanamke agazidi, mwanamke yeye tu anaamua tu yeye kuchill. Akiamua kusema kwamba mimi nataka nijenge mwaka huu, anajenga nyumba ya maana kwa sababu yeye ana njia nyingi sana za kupata pesa. Wewe utatoka jasho. Yeye maneno yake tu na sauti yake inaweza kumsababisha akapata milioni kwa siku. Wewe sasa lini hiyo milioni kuipata? Utapiga maombi yote.
Wewe ndo unatakiwa uitoe hiyo milioni.
Wewe ndio kwa ufanye kazi upate na wewe umpe mwanamke wako nini. Lakini mwanamke sauti yake tu na kumsifia mwanaume kwamba wewe baba wewe nini nini, milioni inaingia. Yaani wewe mwanamke unapenda sifa wewe, unasifia sana. Tumia laki hapo. Ngoja kutumia laki kula bana hapo. Tumia hata 200,000. Wewe sasa utafanya kazi sana.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambazo Tanasha ameweza kuposti.
Lena, what did you say again?
Say again.
Oh, you gotta act like you don't know what you said, huh?
The infinity.
She said the first time she saw an infinity pool, what did it do?
I was like, where does the water go? Oh my God.
What in the...
Somewhere it goes.
This is where it really goes, guys.
So kama ambavyo tumetoka kuona, unaona jinsi ambavyo anakula bata akiwa yeye pamoja na marafiki zake. Anapenda sana company huyo.
Yeah. So unajua wakina Jocelyn ni mtu ambaye ameishi naye siku nyingi sana, muona yupo wapote.
Anamfaidi sana Tanasha Jocelyn.
Kwa hiyo wote inawezekana ni urafiki wa faida, ni win-win situation. Unakuta kuna vitu ambavyo Tanasha anavipata kutoka kwa yule mdada na yule mdada kuna vitu anavipata kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Ni marafiki wa muda mrefu, ishakuwa kama vile mandugu, unajua. Mkikaa sana mnakuwa kama ndugu, mnakuwa mnaelewana, japo kuna kule misunderstandings zinatokea, lakini mnaendelea, ushikaji haukufi, mnaendelea.
Huyu hapa anasema kwamba da, kumbe Omah Lay anajua kukuchukua video hivyo.
Kwa ndo kachukua Malei. Watu na mambo haya bana, Malei.
Kwa sababu kwamba kumbe hata umenotice eh? Kwa sababu kwamba where is Omah Lay? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema crush nakupendaga sana Tanasha. Kwa sababu kwamba queen moving in silence. Mwingine anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, mzee wa bata. Kwa sababu kwamba ni raha tu kwa kwenda mbele my queen. Kwa sababu kwamba don't let them kill your mood baby. Waendelea tu kuwasigina.
Sagie kunguni. Wasikuharibie mudi yako, uko kwenye mudi nzuri, endelea kuwasagia kunguni.
Ila Tanasha. Tanasha inawezekana kweli mimi nikaungana na wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba hivi Tanasha alikuwa hampendi Mondi. Eti amekaa kimya.
Kwa nini? Hamna. Hapana, yani kwa mfano kama mtu ulikuwa naye ukamuonyesha upendo wako wote, ukampa kila kitu, akafanyeje, akakujua, mkajuana, mwisho wa siku aka lose interest kwako, akakuacha, yani mkanake mkaachana.
Ametoka yani mazima.
Haina haja tena kuanza tena kuwa unajipendekeza kwake, utaonekana yani wewe umeshindwa kumove on. Hiyo ndo maana halisi ya kuachana na mtu. Unaachana na mtu, unaendelea na maisha yako zingine, sio kwamba mmekosana, huenda unaongea kwenye simu, lakini ile kujirudisha rudisha, kujipendekeza na kwa akupo. Alikuwa anampenda, lakini ni kwamba yeye kaachana. Unapoacha inabidi uache, unapoachwa achika na wewe. Sio kwamba alikuwa anampenda, alikuwa anampenda.
Lakini sasa amekaa kimya.
Ya ndio hivyo. Uone siku hizi hata Hamisa alivyo sasa hivi. Hamisa haongelea, muongelee Diamond, haongelee nini, yani yupo busy na maisha yake. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo maana kuachana, si unaacha mtu kweli, unaachana na mtu afu unapotezea kila kitu. Haina haja kwanza kujirudisha rudisha, kujipendekeza mara oh mara nini zile, hapana. Napiga chini.
Lakini Hamisa kwa kidogo alihangaika hangaika na Mondi.
Kipindi cha nyuma kile walikuwa na pia kwa tu ni zile kwamba mara inasemekana wapo wote, mara si nini imeenda. Ilikuwa inasemekana uhakika ni mchache kwamba walikuwa anamtesekea au Mondi ndio kuta alikuwa anateseka kwa Hamisa Mobetto. Ukweli kujua inakuwa ni kazi.
Sasa kwamba pumua sasa Tanasha. Kwa sasa kwamba you Tanasha, enjoy mama, life is for the moving. Kwamba life is for the living. Sasa kwamba enjoy the mood. Sasa kwamba Tanasha wewe ni moto. Kwa sasa kwamba Malay shoot it. Kwamba eti Malay ndo ameshoot hiyo.
Ameshoot hiyo video. Okay.
Kwa sasa kwamba Donatella. Kwa sasa kwamba sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema Tanasha nimekumisi sana. Karibu Tanzania bwana. Mlete ni J, tumemkumbuka.
Wa kwenu. Hata akija anaishia Madare utaenda kumuona.
Tumeona tofauti wa kumuona kwenye Instagram kama ambavyo namuona akiwa Kenya.
Tutafuta kumuona Instagram nini. Kwa hata kimposti Tanasha kule fresh umemuona. Lakini kusema kwamba hata akija Tanzania utamuona ni kazi ambayo huwezi utamuonea tu Instagram.
Kasha toka amekuja Bongo hivi hajawahi kurudi.
Alikuja Arusha kwenye show ya Nandy mwaka jana, hiyo ilikuwa kwa hajarudi tena, labda arudi yani kwenye mishemishe zake za muziki. Alienda Zanzibar akatoka, alitoka Arusha ndo akaenda Zanzibar, akarudi kwao, lakini kuja kwa Mondi hajakuja tena.
Sasa kwamba watu watwange starehe, sherehe sawa sawa. Kwa sababu kwamba nani ananipeleke Uturuki na mimi jamani nataka.
Shape kama la Tanasha.
Kwa sababu kwamba Diamond alivyokuacha angeniachia mimi.
Una pesa, una pesa ya kumlisha mtoto mzuri kama huyo. Pesa yako ndo itakufanya uwe naye.
Kwa sababu kwamba kwani Omah Lay bado ako Kenya.
Sharudi kwao Nigeria.
Kwa sababu kwamba hey queen you look so beautiful as always. Kwa sababu kwamba Tanasha nowadays your shape looks very sweet.
So cute. Kalembo, kashape kazuri.
Tali sana.